Niachilie. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Maũndũ macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya ngwĩciria nĩ Gĩthweri andĩkĩte
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
maya no
Hizi message
Si umsomea kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema oh,
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha nitakuelezea.
Bila jagiri inamletea kakitu
Mama Masi, wewe wacha hata yeye mama.
Wacha kuitana jagiri, wewe ndio umefunza msichana wako kuitana
mwisho wa mwezi anamrushia.
Hapana, ngojea kidogo.
jagiri, hata
Mimi
Wacha niongee basi.
ananitusi jagiri.
nimemfunza akuwa
Wacha niongee hata mimi niongee
Mfunze tabia.
naongea kila wakati.
bwana. Hata mimi nitaongea sasa kwa sababu hata nyinyi mmekuja kuniingilia kwa nyumba yangu bwana.
Mfunze tabia.
Ai, nimesema namna hii. Mimi siwezi rudi kuishi na wewe. Mimi siwezi rudi kuishi na wewe.
Yes.
Mimi ndaishi na bibi yangu. Tujenge nyumba yetu, tutengeneze vile tunataka kutengeneza.
Mm.
Mtu akae vile anataka kwa sababu wewe ukishindwa kutengeneza boma yako, shauri yako.
Mm. Mm.
Sisi tutengeneze yetu.
Keiguere, keiguere,
Eh?
Mhm.
Sawa?
Ona we igua.
Mm.
Wale wa huko nje
keiguere.
Ukumĩtio gĩcagi ũkaga gũkũ wiki igĩrĩ ũka gũthũkia.
usiwasikilize. Wale huko nje wasiwasikilize bwana.
We nĩwe waconoka, nĩ
Tutengeneze
Njĩrokia tondũ mwana wakwa
ũgũconoka, niĩ ndingĩconoka.
yetu, tutengeneze boma yetu bwana.
nĩaratĩtĩte. Nilikuja ni juu mtoto wangu
Mimi sitaimbika, we ndio
Wewe madhe uende kwako,
aliniita.
utaibika.
madhe uende kwako nyumba na ng'ombe tutalea huko, tutapatia mpaka
Aliniita.
Na huu mama yake akae akae
bora hata yeye tutamjenga.
Hata hiyo ng'ombe.
huko usa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa juu kila mtu anapiga kelele hapa, nini tuna solve at the end of the day? Kila mtu, hakuna mwenye anapeana chance, huyu mwenzake umsikize, ujue shida ni nini. Kila mtu prrr, prrr. Kuna kitu tutasolve kweli? Mama Masi, uliniambia nikuje.
Yes.
Hii ndio kuongea yenye tulikuwa tuongee. Juu watu hawapeani nafasi.
Sikuwa nafikiri itafika hapo.
Sai kama mnataka tu, kila mtu asikizwe ni munyamaze. Mama Florence, Mama Benson akikutrigger wachana na yeye. Juu pia anakutrigger ndio uongee. Tafadhali kila mtu anyamaze. Tupeane chance. Benson also, mamako akinini unamkuda juu naona hasikizi anyone.
Ndio. Kwa sababu hata mimi nimetoka safari na ndio nimefika.
Sijakataa, but mi nimesema ukiona madhe hataki, ninamwambia anyamaze, ananiita mrasta na namwambia naitwa Susan. Sijui mbona ananiambia mpaka nitoke, mi sina ubaya mama.
Nikuseeka msichana.
Ni sawa lakini
Miaka imeenda.
Usijali.
ni sawa but mam, mi sina ubaya yote. Nimekuja hapa tujaribu tujue shida ilianzia wapi na ni nini tunaweza rekebisha. Hatujakuja hapa kupigana na maneno. Monica, na wewe vile umekuja hapa ndio mam amekuja akageuka. Sijui ni
Shida yako iko wapi?
Mm.
umekuja na powers gani, weather ikachange.
Msimuingililie.
Amegeuka ni juu ameona huyu.
Simuingilili, mi namwambia tu ukweli.
Msimuingilie.
Hiyo ni ukweli.
Monica, vile umeingia
Ananichukia hivi.
Ni kweli.
Hakuna ukweli, hakuna ukweli.
hakuna nakuchukia na sikujui.
Mm.
Nimetulia.
Huyu anakujua.
Ni nini? We unamjua? We unajua huyu?
Hakuna, mimi hakuna mtu najua na madhe, mi kuna kitu nataka kukuambia Mama Benson.
Anakujua. Ingilia.
Kama unataka kujua ukweli na ujue kila mtu karakta yake apart from huyu Mama Masi ni yetu, sijui story yake Mama Florence.
Ndio.
Kama unataka tuongee, Monica atoke nje. Juu Monica akiwa hapa hakuna kitu tunaweza ongea.
Hakuna kitu tutasolve.
Ukweli.
Kwani mko na shuki na huyu msichana wangu?
Ni kweli.
Sina chuki na yeye.
Hatujamshukia.
Mbona tusiongee akiwa?
Ananichukia vibaya.
Mi nataka nikwambie kila
Atoke tu.
Atoke.
kitu.
Juu ni wa boma yangu pia.
Kuna kitu tunaweza solve
Ni wa familia.
Madhe, si nimesema mtulie.
akiwa hapa.
Ili aliletwa na huyu kijana wangu na wamesana wako na mtoto damu ya nini ya kwangu ni wangu pia.
Na sijakata. I have no issue with Monica.
Kwa nini mnataka Monica atoke?
Wewe na hawa pia sina issue na jaribu kutafuta solution na tujue shida ilianza wapi. Monica, mama ulikuwa unaongea vizuri before Monica akuje. Vile Monica ameingia tu hivi kwa mlango, umechange kabisa.
Oh, Monica amekuwa shetani.
Ni wewe umesema, sio mimi.
Amekuwa ebu ona.
Alikuwa saidia.
Niki mucene? Na mwarĩguo ũkĩmwĩra ũrĩa gũikara mũciĩ gũkũ. Hey.
Monica, unaweza toka tuongee? Mi hakuna kitu naongea Monica akiwa hapa.
Mbona msiongee Monica akiwa?
No.
Juu mmempangia. Nikio marahehana kũrĩa na mwarĩ.
Hakuna kitu tutaongea hapa akiwa.
Mbona vile wanaongea huko mucene?
Wamenyamaza.
Eh.
Mwambie, ambie Monica atoke juu anangoja umpe ruhusa. If you want to fight the whole truth, nikwambie kila kitu chenye vile ilianza na penye tumefika.
Mi nilikuwa nataka tuongee akiwa.
Hakuna kitu tunaweza ongea.
Hapana.
Juu the moment nimeanza kuongea,
We mbona we kwani ndio unatawala kwa hii boma? Na ndio maana niko na shuki na wewe.
mimi
We ndio huyu mama.
Ambia Monica atoke. Ambia Monica atoke.
Huyu mama. Yeye ndiye anatawala kwa hii boma. Na ndiye ameharibu kwa hii boma.
ametawala aje na amekuja leo.
Ndiye anaambia huyu msichana wake vile atakaa.
Umesikia? Umesikia?
Si wachana na boma ya wenyewe.
Umesikia?
Wacha ebu sikia. Ebu sikia.
Sijali mtoto wangu.
Mama, acha nitoke kidogo.
Ni unaona nikiongea na Benson, na Benson wangu.
Mama Benson.
Unaona nikiongea na yeye?
Mama Benson, siwambie tu Monica atoke, tungekuwa
Cha Mungu akutetee.
Ah.
nishakueleza na tukatatua.
Hapana. Wacha tuongee akiwa.
Mi kama akiwa mi hakuna kitu tunaweza ongea hapa.
Mama, acha nitoke kidogo.
Itabidi utoke kidogo.
Kaire tu, umaja tu, uma tu, uma tu mwana.
Kwa sababu hata hiyo safari,
Toka, toka.
Nikugwita, uma tu mwana wakwa.
kazi,
Kuna kitu tunaweza ongea ukiwa hapa.
Ikare na hauja. Sasa na wao.
Ndio
tuongee tu.
Hata kama wanakushukia, mi nakupenda zaidi.
umeharibu boma ya mtoto wangu.
Hakuna mtu anamchukia, ni tabia
We ni wangu.
Umeharibu boma ya mtoto wangu.
zake mbovu.
We umejua tabia? We uko na tabia kwanza?
Ako sawa, ako sawa.
We uko na tabia? Hey, we.
Niona vizuri sana.
Hii ni boma yangu, hutatawala vile unataka.
So mi sijakuja kutawala. Ile kitu imefanya nikuja hapa ni juu ya Florence, si mtu mwingine.
Umekuja kufanya nini?
Singekuwa hapa with my crew. Na sijui uko na shida na sisi, na the time uliingia hapa nimekuelezea kila
Juu
Ulikuwa
kitu.
nimeona
msikizani.
Florence, yuko sawa?
Roho wa Mungu amenionyesha vile mmepangia huyu mtoto
Ulikuwa roho wa Mungu.
Mama si.
Kwa nini
wangu hamumtaki kwa
Nikwambie siku nyingine.
mnaongeanga uongo?
boma.
Mama Benson,
Ni vile nimeona hivyo, si
Mambo mengine ni yetu sisi
vile
ati nini.
kusuluhisha sisi wenyewe.
umeingia hapa, si nimekwambia
Unaona? Sisi wenyewe
Hebu sikia vile mamako
vizuri sisi ni kina nani
tunasuluhisha.
anaongea.
na reason yenye nafanya tu record.
Ndio, ndio, ndio.
You haukuwa na shida yote sisi kurecord.
Lakini ingine ndio, ndio.
Si ni kweli? Tuongee tu step by step. Mr. Benson, mnaweza nyamaza hapo?
Ndio. Ndio, ndio.
Vile umeingia hapa si nimekueleza sisi ni kina nani na ile kazi tunafanya.
Uliniambia.
Si ulikuwa ulisema uko sawa tuki record. Mbona saa zenye Monica amekuja umeanza kusema tutoke nje?
Na kuruka.
Nini imehappen?
Nitaruka. Juu nilikuwa naona hakuna mtu ana side na yeye na ni mtoto wangu.
Si mambo ya kuside, tunaongea na ukweli, tunasimama na ukweli.
Hapana, we una side na hawa.
Ukweli
I'm not
Unajua huu
udumu.
siding with anyone.
msichana unamjua na mama yake tabia.
Ukweli unadumu.
Wache basi nikwambie mahali nilijulia Florence.
Ah.
Florence na Benson.
Mimi hata beta ungeolewa kwangu.
Nani sasa?
Wewe ndio uliniletea hiyo maneno yote ya kuniletea watu, unaokota watu unaniletea kwa boma yangu sita.
Hapana. Unajua tumepatana huko na Florence tukisoma, tukapendana.
Na nilikuwa nimekufunza tabia. Hadi kwa nyumba ya Mungu nilikuwa nimekupeleka kwa kanisa.
Ndio, ndio. Na ndio umenipeleka kabisa kabisa. Lakini sasa roho ikipenda, roho imependa.
Huyu hata hakai.
Baba Masi, ebu Susan ongea kitu nilikuwa naongea, tutashinda hapa.
Ndio, ndio. Sasa
Hadi mwenye hata mwenye nimeshachoka na umeona kichwa.
Toka uende. Kama umeshoka toka uende.
Mama Benson.
Hata Monica atapata nafasi.
Si wewe ni mama kama yeye?
Mimi sina time ya kushinda nikibishana na wewe.
Hatatoka. Huku ni kwake.
Lakini tukisema tusikizane,
Kuni kwake.
Na huyu ni bwana yake.
kila mtu aongee dakika 2, sitakuwa tumemaliza.
Kama mtu ameshoka unajua uwezi mlazimisha akae. Kama vile wameamua, unajua labda mama yake
Unajua pia yeye ni zile vitu
Wewe ndio umekuja
amemtafutia
amepitishwa na
kuingilia.
bwana mzuri na mama mwenye watakuwa wakitusi
Benson ndio maana anaongea.
Wewe ndio umekuja kuingilia.
vile wanataka. Yeye ndiye anatawala.
sasa
Ni nini kwanza
Wewe ndio
uamuzi
wewe una nini?
umekuja kuingilia
lazima tukuwe na uamuzi.
Niko na shida na wewe we mama.
boma yao.
Mam, hata wewe unafaa utuelewe hata sisi na
Wewe ndio umekuja kuingilia boma yao.
We, ndio hiyo sasa.
utusikilize kwa sababu na utupatie pia nafasi tuongee na Mama Masi hapa.
Utabaki peke yako.
Mama Masi bwana, naye pia tembelea madhe mara mingi kidogo kidogo. Mnazungumza kidogo, mnasikia matatizo yake ni kwa sababu inaonekana ni kama yeye ndiye analalamika sana kuliko wewe vile una. Mimi nikienda kwa safari za kazi, wewe uende kumtembelea.
Haya yote amepata.
Sijui ni kwa nini.
Anataka kwa mama yake. Kwa ndio kwa wazazi wake wako.
Ni kwa nini? Ni kwa nini?
Mi sio mama yake.
Ni kwa nini kusema?
Maybe ni fair hananga.
Mimi naambia ndi,
Anapata ya mama ya kwenda kwao. Na kwao ndio anapata.
mimi nampatia Ngoja.
Si hata mamake anasema haendangi kwa kila
Kwani wewe ndio unampeaga?
Ngoja
siku.
Wewe ndio unampeaga?
kidogo.
Unajua niko na miaka 2 bila kwenda kwa mamangu.
Wewe ndio unampeaga?
Imagine.
Nimesikia Masi anajinyima,
Huyu ndiye anakupeaga fare?
Imagine.
Ati anajinyima.
Florence anajinyima, anakubaia ng'ombe, anakujengea na bado unamuona ni kama tu hafai.
Na hajanijengea ama ni juu mimi
Ni pesa ya huyu mtoto wangu.
Nani amekwambia ni
niko single mother.
Ni pesa gani uko nayo wewe?
pesa yake?
Ni pesa nayo unakuwaga nayo
Hata wewe ni wangu bado.
Ni juu
na unakaanga kwa nyumba.
Ngoja.
mimi ni single mother.
Si aongee ukweli, si mwambie aongee tu ukweli saa hizi akwambie nani alikujengea.
Angalia mama, angalia mama, mimi nasema aje? Ngoja, ngoja, ngoja niseme.
Baba Masi, nani alijenga hiyo nyumba? Ambie mako saa hizi ukweli. Nani alijenga hiyo?
Wewe ndio umechengesha.
Mwambie ukweli.
Thank you. Nani amenunua hiyo ng'ombe?
Wewe ndio umenunua, lakini mimi
Thank you hapo.
Na pesa ilitoka wapi? Si ilitoka kwa mfuko yako?
pesa mimi ndio nakupatia uende kufanya nini?
Okay, hapo ndio nilikuwa nataka.
Acha kusema pesa ndio unipatia.
Tufanye namna hii basi.
Wacha kumconfuse. Ni vile mama yako anakuambia uo nini?
Hapana. Acha ni confuse, acha ni confuse.
Acha kuwaigilia, ni juu
Acha ni confuse kwa sababu
Nitaigiria wewe bwana,
utabaki peke yako.
nikienda pande ya
unawaigiria ndio unaambia msichana wako
Utabaki peke yako.
hata
Na kwani Mama
haina shida.
ukienda hivyo
Benson ulikuwa na grudge na huyu mama?
Niko na grudge mingi sana.
madhe, hapana. Ukienda hivyo madhe pia utaharibu boma yangu mama.
Ni kama kuna kitu umekuwa ukificha,
Hapana.
Sasa mimi nitaenda kuishi na madhe, sasa ndaishi na wewe.
umepata chance ya kutoka. Ni nini huyu mama alikufanyia?
Niko na ushuku kwa roho.
Hapana.
Uchungu gani?
Usikuwe na uchungu.
Unajua unaona?
Hata mimi niko na ushungu.
Nyinyi mmepitishia huyu msichana
Uko na ushuku gani?
Niko na
Hapana.
lakini mnajifanya
ushungu ya
Huyu kijana wangu
victim.
kutesewa mtoto.
huyu kijana wangu ashai kukutusi.
Ya kutesewa.
Usikuwe na uchungu kwa sababu ona.
Huyu kijana wangu ashai kutusi.
Hata amebadilika juzi.
Akakuita malaya, akakuita jangili.
Ngoja.
Suzy, mam
Amebadilika juzi.
Ah, hapana.
nyamaza. Suzy.
Hapana.
Ngoja mahali tumefika sasa, angalia.
Ona, Baba Masi, nyamaza.
Wacha niongee, wacha niongee.
Suzy, hebu endelea.
Mlikuwa mmeniita tuelewane.
Hapana.
Suzy, hebu endelea.
Sasa ikakuwa ni nini vita?
Ndio mimi nataka
Time
Sasa unajua
niongee.
hata inaendelea.
ni kama hataki
Ah.
Ndio mimi nataka niongee.
tuongee.
Hapana, Baba Masi, nyamaza Suzy, wacha Suzy amalize.
Ndio mimi nasema wacha niongee kwanza nimalize.
Wacha Suzy amalize.
Wacha niongee kwanza nimalize hii shughuli. Hatabu hata yeye sasa ndio sababu nasemekana hata una adabu.
Hana?
Hana na
Kwa sababu wewe unaongea mimi
Ni sawa.
nilikwambia wewe, nilikwambia bibi yako
naongea. Sasa nani ataongea, nani atawacha?
Ni sawa.
hanaga tabia.
Mimi nasema namna hii.
Yes, hanaga adabu.
Na mimi ndio nimesema,
Hakuna shida, acha akuingilie.
Hakuwa. Hebu sikia.
sikiliza, mimi ndio naongea sasa.
Uko na
Hebu sikia.
Hii nyumba ni
wakukutetea, na unajua wakukutetea ni nani?
Si uende umtafutie bwana wa
hii
Ni
kumuoa.
boma ni yangu,
Mungu.
Ende umtafutie bwana wa
hii boma ni yangu. Maadhi, hata hii
Usijali.
kumuoa mwenye atakuwa kitusi.
boma sio yako, hata sio yako.
Eh.
Unaona vile huyu anakuruka?
Hii boma ni yangu bwana.
Mm.
Hakuna shida.
Ah, hata nyinyi
Ai.
Ni juu ile jagiri inamletea kakitu
mniachishe. Mama Masi, wewe wacha hata yeye mama.
Wacha kuitana jagiri, wewe ndio umefunza msichana wako kuitana
mwisho wa mwezi anamrushia.
Pana ngojea kidogo.
jagiri, hata
Mimi
Wacha niongee basi.
ananitusi jagiri.
nimemfunza akuwa
Wacha niongee, hata mimi
Mfunze
na adabu kila
niongee
tabia.
wakati.
bwana. Hata mimi ndaongea sasa kwa sababu hata nyinyi mmekuja kuniingilia kwa nyumba yangu bwana.
Mfunze tabia.
Ai, nimesema namna hii. Mimi siwezi rudi kuishi na wewe. Mimi siwezi rudi kuishi na wewe.
Yes.
Mimi ndaishi na bibi yangu. Tujenge nyumba yetu, tutengeneze vile tunataka kutengeneza.
Mm.
Mtu akae vile anataka kwa sababu wewe ukishindwa kutengeneza boma yako, shauri yako.
Mm. Mm.
Sisi tutengeneze yetu.
Keiguere.
Eh?
Keiguere.
Mhm.
Sawa?
Ona we igua.
Mm.
Wale wa huko nje
Keiguere.
Ũkumĩtio gĩcagi ũkaga gũkũ wiki igĩrĩ ũka gũthũkia.
usiwasikilize. Wale huko nje usiwasikilize bwana.
We nĩwe waconoka,
Mm.
Nĩrawakia
Tutengeneze
nĩ ũgũconoka, niĩ
tondũ mwana wakwa
yetu. Tutengeneze
ndingĩconoka.
nĩaratĩtĩte.
boma yetu bwana.
Mm.
Nilikuja ni juu mtoto wangu
Mimi sitaimbika, we ndio
Wewe madhe uende kwako,
aliniita.
utaibika.
madhe uende kwako nyumba na ng'ombe tutalea huko, tutapatia mpaka
Aliniita.
Na huu mama yake akae akae
bora hata yeye
Hata hiyo
huko
tutamjenga,
ng'ombe
ushago.
hata yeye mambo yake
Ni nini
umejua
tutatengeneza.
anashidaga
Lakini
umeichukua, sio yake.
akirandaranda huku?
mtupatie muda.
Sasa kijana
Unakanyaga Nairobi kufanya nini
Mtupatie
ambaie.
wewe?
muda, mtupatie muda hata sisi tupumue
Mm.
Umejua
kwanza, tujijenge kwanza, tujue vile tutawapanga.
Mm. Mm.
Sababu kama nyinyi mmetufikisha hapa na sisi hamtaki tujipange, tutawapanga namna gani? Kwanza tujipange
kujipanga ni
Msikubali
kwanza.
kuletewa ugonjwa.
kupangwa.
Ai, tuwezi kubali.
Kujipanga ni kuletewa ugonjwa.
Wewe nawe upanga panga upanga
Si uende
Pana.
panga.
umtafutie mwenye hana ugonjwa.
Kama umekubali kuolewa, umekubali kuolewa.
Nini unashinda kumuingilia? Huyu ni mtoto wangu, atakuwa mgonjwa, ni
Mimi
Kwanza mahali
wangu.
nimeshakubali kuoa.
imefika.
Mm.
Ni wangu.
Na unajua huyu si mgonjwa
Ndio, lakini siwezi
Ni
na huyu ni
kubali kuishi na wewe.
wangu.
mgonjwa.
Umemkubali, si ni sawa?
Miaka imeenda.
Eh.
Juu mtoto ni mtoto.
Yes.
We.
Unajua nilisikia Monica akisema zile vitu wanafanyanga na huyu Benson, siwezi sema madhe mkiwa.
Ni nini?
Hebu sikia.
Juu Monica alisema huyu mzee ni forex.
Sasa mambo ya kuharibu boma hiyo sasa. Hiyo mambo ya kuharibu boma.
Forex ni nini hiyo?
Hiyo mambo ya kuharibu boma ndio niliwaambia.
Ni nini hiyo?
Hawa watu wa mamidi hawa.
Ni nini hiyo?
Sitaki kusikiza.
Nilikwambia.
Yes.
Nilikwambia.
Kusikia
Hebu ona kama
Si utulie usikie.
mtakangi ukweli.
umechaguliwa jina.
Ndio
Nilikwambia.
Baba Masi, susikize tu.
maana mnasema afukuzwe.
Walisema Monica alisema vizuri.
Susikize tu.
Juu hata bwanake alisema kuna time
Bwana
Bwana ya nani?
Monica alikuwa na ya Monica ako na bwana kwa nyumba.
wataniharibia mpaka boma yangu hapa Masi. Usisikilize mambo
Imagine.
Carlos.
ya watu.
Eh, kona bwana.
Ah, hiyo hapana.
Sikia Mama Benson akasema Monica amekuwa akiendesha ako na diaper ni kama anaingiwa nyuma. Akasema anafanyanga hizo tabia nao na wazee.
Imagine.
So
Imagine.
Mm.
huu kijana wako ujue kazi yenye anafanyanga. Pesa yenye analeta wanafanya shughuli za nyuma.
Yeah. Shughuli gani?
Zanyu.
LGBTQ ama ni gani?
He?
Wewe ushaimshika?
Unata anajua kitu anasema.
Wewe unajua?
Huyu anajua kitu anasema.
Ni Monica alisema.
Ameshasema mambo na LGBTQ.
Alisema
Maybe hata baba Masi mwenyewe ni bisexual.
Mi hata sijui ni nini hizo.
Sawa.
He?
Sijui ni nini hizo ma BTQ, ni nini hizo?
Baya. Ah.
BTQ ni nini?
Kagũthiaga atĩa gũkũ?
We BTQ ni nini?
Wamejifanya mtu wangu. Wamejifanya LKAQ, si number plate ya
Ni kampuni ama ni nini?
Tarĩria
gari.
Ni gari?
maitũguo nĩ ndũ ĩyo.
Si gari number plate ya gari.
We kaĩ ũĩ nĩ ndũ ndũkĩndarĩrie.
Oh.
Tarĩria maitũguo nĩkĩ kĩu.
Nĩ wĩrĩtwo nĩ mwarĩguo nĩ iria mũmũciragĩrĩra.
He?
Ah.
Iria mũmũciragĩrĩra.
sio sisi tumesema, na ukitaka naweza kutolea recordings.
Wacha. Yes.
Imagine.
Exactly.
Ni kuonyeshe proof Monica akiconfess.
Mutolee.
Yes.
Ule araugire.
Amini.
Adia.
Mutolee amini.
Alisema
Aje.
Mutolee amini.
ile kazi anafanyanga na wanaume wazee ndio wapewe mashamba.
Sekurusharusha mdomo hapa.
Ukomaga nake na thutha.
Ah.
Akaingirwo na thutha.
Ha. Tikuigira mwana wakwa kuni mwamoka muno
Imagine.
Mm.
hapo mmemwingilia.
Hakuna mtu anamwekelea madhi.
Sasa huyo ni mtu ana heshima.
Hapana, hapana.
Hakuna mtu anamwekelea.
Huu mtoto nimemlea vizuri, sijaiona hata akiwa
Baba Mase.
Ulimulea, lakini saa
mtoto mahali
Huyo ni mtu ana heshima.
hii ako na life yake.
nikiolewa na baba alikuwa na 17 years. Huu mtoto nimelea hadi akakua waku.
17 hakuna mahali umelea.
Kwani bado mnakanga na
Nimelea
Hakuna mahali
yeye?
mahali
umelea.
Sasa
aliachiwa na mama yake na sikatai, mimi nimemfunza tabia.
Mtu wa miaka 17. Mtoto wa miaka 17.
Sasa hiyo ingine ya na juu sikumpata na tabia.
Sasa hiyo ndio kazi yenye walienda kufanya.
Kama ningempata na tabia ningesema hata kama nimpata na hiyo 7.
vile alienda kusoma huko, alienda kufanya
Wacha.
Ni wa forex.
Nimekwambia aje? Nilikuwa nakwambia aje wewe?
Baba Mase.
Nimeishi kukuambia aje? Uwasane na nani?
Hawa wanawake. Na umenikataza siku mingi.
Eh, uende unaenda kukula nyuma.
Na kama huamini, unaona huyo mwenye unaita sijui Monica you are mwenye ndio nataka ingia kwa boma.
Huyo afukuza hata huyo afukuza.
Mwite akuje arudie the same same words. Akuje akwambie ile kazi wanafanyanga na Benson.
Huyo fukuza huyo. Kwa sababu huyo ataharibu mpaka boma.
Usiniangalie hivyo, sio mimi nimesema.
Huyo hamwezi endelea mahali.
Mm.
He, he.
Hapana, siwezi fukuza.
Hiyo wacha. Eh?
Bado ni wangu. Si mmesaa na yeye?
Kimungu, unajua Mungu hapendi mambo kama hayo.
Na unajua.
Si mmesaa na yeye?
Ndio.
Na ni kitu kumbe ni kitu unajua Mungu hapendi.
Kijana, huyu amekuletea wasichana tupu kwa nyumba.
Kumbe ni kitu unajua.
Si afadhali basi nikae na boma yangu basi.
Kwani mimi ndo nazalishanga?
He?
Mimi ndo nazalishanga?
Tutakuwa tukikaa na yeye bado ni wangu.
Si hata wasichana si ni watoto mam.
Wacha atarekebisha, wacha
Ni wangu, basi alete huyo
Mama Benson, si wasichana si ni
Umesikia hiyo maneno?
mtoto nikae na yeye.
watoto.
basi.
Na kama wasichana si wazuri, mbona ulizaliwa wewe kwenyu?
Umesikia hiyo maneno?
Kama sana si wazuri.
Tumesaliwa hadi vijana. Ni vile mko na shuki, mnaonekana ati mnamshukia ati yeye.
Kitu ya maana ni huyo mtoto aingie kwa boma.
Hapana, siwezi kubali.
Kitu ya
Hatujamshukia.
Hapana, mko na shuki mama.
ama tumuite mkange na yeye. Nyinyi mtakuwa mnaenda kutembelea kijana huko nyumbani. Kunasaidia shosho pale.
Mimi sitatupa mtoto hata kama sina
Hata jina ya mtoto hata hujui.
Moga.
huo mtoto wangu.
Hata jina ya mtoto hujui.
Ile madhara, si unaona hata vile anaongea kimadharau madharau, mnaongea hapo kimadharau. Si wachane na boma ya wenyewe na wewe mama.
Safisha roho, Safisha roho.
Ukae kwako. Ulishindwa na kwako, sasa una shida kutakataka nini na umezeeka.
Chana randa randa.
Miaka yenye uko nayo niko hii.
Watoto wakiwa kwa
Lakini kuongea tu kweli, huyu mama amejieka vizuri. Tuongee tu hata kama kuna miaka
Exactly.
Ni ile pesa, ni pesa ya kijana yangu.
Pesa lakini
Mimi wacha nikwambie.
Inakuanga tu kwa watoto wangu.
Mimi wacha nikwambie, ni ile pesa inatumika. Pesa ya kijana yangu ndio imemweka vizuri.
Biashara,
Huyu ni pesa gani yako nayo? Ni kazi gani unafanya?
Umewekewa ng'ombe.
Eh.
Tunauza maziwa.
Ni kazi gani unafanyaga wewe?
Hiyo ng'ombe, hiyo pesa unatumwa na Monica anaenda kujiuza. Akikuliwa na huku hivi nyuma. Hiyo ni pesa unafurahia saa hizi.
Nani alikwambia?
Pesa ya laana.
Ulimuona?
Yangu mimi
Ulimuona?
Tuulize.
Ita Wacha Tukanatuire mundu cira tondu ona kwa Ngai wewe.
Ita Monica. Ita Monica. Mwite. Mwite.
Wacha niongee ukweli.
Ah, aita Monica, Monica aseme.
Ongea ukweli baba.
Wacha niongee ukweli. Ile pesa nimekuwa nikitumia of late ni ya Mama Masi.
Thank you.
Unaona? Kwa sababu kazi nilisimamishwa mwezi ya 6.
Thank you. Thank you.
Yes.
Thank you.
Sasa miezi 2.
Neke ndigete.
Miezi 2
Nĩkũgeta goka kaigua tondu rĩrĩ reke mũndũ aye hatirĩ bata mũmũtuĩre cira akiwa nje.
Ah, wacha ongee.
Madhe, si wacha Madhe, si wacha kwanza niongee.
Unamhukumu kwa nini?
Utashangaa, utaamini.
Unajua saa nyingine mimi najifanya
Mbona unyamasisi huyu mama yako?
Ndio nasema, unajua mama mkwe sasa.
Utaamini. Wacha hiyo jagiri ikuje.
Ngoja kwanza niongee.
Sasa kuitana jagiri.
Mama.
Hebu ona, hiyo ndio inafanya nikasirike.
Wacha kwanza niongee. Ile pesa nimekuwa nikitumia juzi juzi.
Nasema
Mimi ni mtu wa Mungu ile kuokoka nimeokoka.
Si wache basi niongee.
Kuja kuharibu boma ya mtoto wangu.
Hiyo maneno mimi
Hiyo
Monica.
Yeah.
Oka kana.
Ndio nakwambia.
Oka kana kani.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show